Msifu Yesu Kristu. Wapendwa watazamaji, karibuni katika tafakari yetu na watakatifu. Tafakari na watakatifu kwa siku ya leo tutazungumza kwa namna ya pekee umuhimu wa misa takatifu na rozari. Mpendwa mtazamaji, watakatifu wengi ambao unawajua, watakatifu wengi waliweza kufanikiwa kwa mambo makuu mawili. Walikuwa ni watu wanaosali misa kila siku na watu waliokuwa wanasali rozari. Kwa hiyo unaweza kuona kuna connection kati ya rozari na ibada ya misa takatifu. Kwa sababu gani? Unaposali rozari ni kwamba Mama Maria anakupeleka kwa Yesu. Kwa hiyo rozari tunaposali kwa Mama Maria, wengi wanakosea, wanasema kwamba labda ukisali rozari unamsifu Mama Maria. Ni kweli. Wanakosea, wanasema ukisali rozari kama unamwabudu Mama Maria. Si kweli. Mama Maria tumwabudu, tunamheshimu. Lakini role ya Mama Maria ni kuwapeleka watu kwa Kristo. Kama anavyosema Mtakatifu Agustino, anasema kwamba dunia kupitia Mama Maria, Mungu alimleta Kristo kupitia Mama Maria ili dunia iweze kuokolewa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna connection kubwa kati ya wokovu na katika wokovu Mama Maria ameshirikishwa wokovu na mwanae Yesu Kristo. Kwa hiyo unaona kwamba rozari na misa takatifu viko connected, na watakatifu wengi walikuwa na vitu viwili. Yaani huwezi ukasali rozari usihudhurie ibada ya misa takatifu, na hauwezi ukawa unasali unaihudhuria ibada ya misa takatifu usisali rozari. Kwa hiyo unaona there is a connection, spiritual connection and holy connection. Kwa sababu Mama Maria unaposali rozari, yeye kazi yake anakuleta kwa Yesu. Ukienda kwa Mama Maria haukai kwake tu. Ukienda anakubeba alafu anakupeleka kwa Yesu. Kwa hiyo role yake ni kutupeleka sisi kwa Yesu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ibada ya misa takatifu na rozari ni vitu viwili ambavyo watakatifu walivifanya na viliwasaidia. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ukiwa na mazo, kwa sababu ukisali rozari utampenda Yesu Ekaristi. Ukimpenda Yesu Ekaristi utapenda kuungama na utapenda kukaa, utapenda kuogelea kwenye dhambi. Kuanguka kwenye dhambi ni kitu kingine, kuogelea kwenye dhambi ni kitu kingine. Kwa hiyo mtu anayesali misa ni kwamba kwa sababu kwenye misa hauwezi kupokea kama hujaungama. Kwa hiyo unaona kuona ukiwa na mazoea ya kusali misa utakuwa na mazoea ya kuungama. Ukiwa na mazoea ya kuungama utakuwa unaishi katika hali ya neema ya utakaso muda wote, kitu ambacho ni salama sana. Hata ukifa unakufa ukiwa rafiki wa Mungu. Ibada ya misa ni ibada ambayo huongeza na kuimarisha uzima wa kimungu ndani mwetu. Uzima huu wa kimungu tumeupata tulipobatizwa. Unapobatizwa Mungu anakupa uzima wa kimungu na anakupa three theological virtues, au anakupa fadhila tatu za kiimani ambapo ni imani, matumaini na mapendo. Hizi ni fadhila ambazo zinakuwa infused katika roho yako ili zikusaidie katika safari ya ukombozi. Kwa hiyo ni zawadi ambazo unapewa. Lakini unapopata Ekaristi unaimarishwa, kwa sababu anasema yeye ni uzima wa milele. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba maisha ya ibada misa takatifu na rozari ni vitu ambavyo watakatifu walivipenda sana, na ni vitu ambavyo viliwaweka vizuri viliwapandisha katika level ya utakatifu kwa haraka sana. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza kuwa tupate nafasi ya kwenda kwenye misa, pengine tunafanya kazi na tunapata nafasi Jumapili, sio mbaya, lakini rozari unaweza ukasali walau kila siku. Rozari unaweza ukasali kila siku. Unaona? Kwa hiyo ni vizuri tukajenga utamaduni wa kusali rozari kila siku, lakini pale ambapo unapata nafasi ya kwenda ibada ya misa takatifu, wale ambao wako karibu na kanisani ni vizuri, ingawa na Jumapili inakuwa sehemu nyingi inakuwa ni tunaweza kwenda kwa sababu kazi nyingi hazifanyiki Jumapili. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni vitu ambavyo unatakiwa kuvizingatia. Na tukiangalia kwamba rozari takatifu hutusaidia kutafakari imani yetu, kwa sababu kama anavyosema Mtakatifu Francis De Sales, Mtakatifu Francis De Sales anasema kwamba rozari ni, anatuambia kwamba rozari ni Biblia takatifu iliyo, ni Agano Jipya lililo katika shanga za unazo katika shanga rozari ambazo unasali kwa kutafakari. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kusali rozari. Lakini ibada misa ni ibada kuu kuliko zote. Ibada ya misa ni kuu kuliko zote kwa sababu ni sadaka ya Mungu kwa Mungu ambayo Kristu anatoa kwa Mungu Baba. Labda tuone watakatifu wanasemaje kuhusu ibada ya misa takatifu. Tukienda Padre Pio anasema kwamba dunia inaweza kuwepo bila jua, lakini haiwezi kuwepo bila misa takatifu. Maana yake nini? Maana yake anasema amani inayopatikana, usalama wa ulimwengu, na dunia haijaangamizwa, na dunia haijaangamizwa either kiroho au physically, kwa mabomu ya atomic na kadhalika, kwa sababu misa ambazo zinasaliwa duniani kote. Kwa hiyo imani ambayo una experience ni kuna watu wanasali ibada ya misa, kuna mapadri wanatoa ibada ya misa kwa ajili ya kuomba amani ya dunia, kwa ajili ya kuomba utulivu wa dunia. Ndio maana Padre Pio anasema kwamba dunia linaweza likawepo bila jua, lakini haliwezi kuwepo bila ibada ya misa takatifu, ingekuwa imekushangamia. Mtakatifu Thomas Aquinas anasemaje kuhusu ibada ya misa? Mtakatifu Thomas Aquinas anasema kwamba ibada ya misa ina thamani kama kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani. Kwa hiyo tunapoazimisha ibada ya misa takatifu, ile sadaka ya misa inakuwa present, haifanyiki mara mbili. Wengine wanakosea, wanasema kwamba kila unaposali basi unamsulubisha Yesu. Hapana, ni kwamba sadaka ya Kalvari ilifanyika mara moja tu. Kwa hiyo wakati padri anaazimisha ibada ya misa takatifu, the sacrifice from Calvary becomes present, inakuwa present, lakini hairudiwi kwa sababu Kristo amesulubiwa mara moja tu na amekufa msalabani mara moja tu, sio mara mbili wala si mara tatu. Naomba niweke angalizo hapo. Papa Pio Mtakatifu Papa Paulo wa Pili anasemaje? Anasema kuhusu ibada ya misa, kwa sababu katika ibada ya misa ndio tunampokea Yesu Ekaristi. Anatuambia kwamba Ekaristi takatifu ni asili na chemchemi ya maisha ya Kikristo, kwamba asili na chemchemi ya maisha ya Kikristo. Kwa hiyo sisi kama Wakristo hasa wa Katoliki ni lazima tuithamini sana ibada ya misa takatifu. Hayati Papa Benedict wa 16 aliyefariki hivi majuzi anasema kwamba ukiondoa Ekaristi umeondoa kanisa Katoliki. Ukiondoa Ekaristi, kwa nini? Kwa sababu Ekaristi ni chemchemu ya neema zote zipatikanazo katika kanisa. Lakini Ekaristi ni Yesu mwenyewe, kwa sababu kanisa Katoliki limeanzishwa na Yesu mwenyewe. Yeye ndiye alimwambia Petro, wewe ndio Petro, najua mwamba atajenga kanisa. Kwa hiyo ukiondoa Ekaristi umeondoa kanisa, kwa sababu mwanzilishi wa kanisa takatifu Katoliki ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kuona umuhimu wa Ekaristi katika maisha yetu. Na Mtakatifu Anselmi anasemaje kuhusu Ekaristi, kuhusu ibada ya misa? Mtakatifu Anselmi anasema kwamba ibada moja ya misa inayosaliwa duniani ni bora kuliko ibada 1000 utakayosaliwa baada ya kufa. Sasa hapa nitoe angalizo, kuna watu ambao wanasema mimi mjomba wangu ni padre, mimi kaka yangu ni padre, mimi baba mdogo ni padre, mimi babu yangu ni askofu. Kwa hiyo mimi bana siwezi kwenda kanisani. Nikija kufa, kwa sababu mjomba wangu ni padre ataniombea, mjomba baba kaka yangu ni padre ataniombea, babu yangu ni askofu ataniombea. Mpendwa mtazamaji, hayo ni mawazo potofu, kwa sababu ukisha kufa ukihukumiwa kwamba kwenda jehanamu, zile hata misa zikisaliwa 1000 hazitakusaidia, zitawasaidia watu wengine. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ibada moja ya misa utakayoweza kusali inaweza kuletea wokovu wako, kwa sababu wokovu unapokubali wewe. Sio kweli kusaliwa ni kitu kingine, lakini inatakiwa ushiriki. Ndio maana anatuambia Mtakatifu Anselmi kwamba mtu anayeshiriki ibada ya misa takatifu akiwa hai walau moja ni bora kuliko yule ambaye hajashiriki kabisa mpaka yule ambaye hajashiriki akiwa duniani mpaka anakufa. Kwa hiyo hata hizi tukazomsalia hazitamsaidia. Kwa hiyo ni vizuri kujitahidi kushiriki ibada ya misa kadri uwezavyo, lakini pamoja na kadri uwezavyo itafuta na nafasi vile vile, kwa sababu katika ibada ya misa ndio unakutana na Kristo mwenyewe, unakutana na Utatu Mtakatifu, unakutana na Kristo mfufuka. Mtakatifu Agustino anasemaje kuhusu ibada ya misa? Mtakatifu Agustino anasema kwamba ibada ya misa huondoa venial sin. Venial sin ni dhambi ndogo. Tazungumza siku nyingine, kuna dhambi ya mauti na dhambi ndogo. Sasa hizi dhambi ndogo ndogo zinaondolewa. Ukienda katika ibada ya misa, padri atasema watu wanaungama pale. Anasema na kabla ya misa anasema tutubu dhambi zetu. Pale zile padri anasema, padri anaposema Mungu Mwenyezi atuondolee dhambi hizi na kutufikisha uzima milele, zile dhambi zote ndogo zinaondolewa. Na hata katika Injili padri baada ya kusoma Injili anabusu Injili, anasema dhambi zetu ziondolewe kwa Injili iliyosomwa. Ina maana zile dhambi zetu ndogo ndogo zinaondolewa. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba mtu anakuwa safi. Lakini vile vile angalizo ni kwamba ni vizuri kabla hujasali hujahudhuria ibada ya misa takatifu, kama una dhambi ya mauti ungama, ili uweze kushiriki Ekaristi kwa utakatifu na heshima inayostahili. Kwa hiyo dhambi ya mauti ni lazima uungame kabla ya kwenda kwenye misa, lakini hizi dhambi nyingine ndogo ndogo zinaondolewa na ibada ya misa takatifu. Mama Teresa anazungumzaje kuhusu ibada ya misa takatifu? Anasema kwamba ninaanza siku na ibada ya misa na kumpokea Yesu aliyejificha katika maumbo ya mkate na divai. Anasema ninapotembea namuona Yesu katika fukara. Yule Yesu ambaye nimempokea katika Ekaristi ndiye huyo huyo namuona katika wakoma, katika fukara na katika watu wenye shida. Kwa hiyo unaweza kuona umuhimu wa ibada ya misa takatifu. Na ibada anasema nani, Mtakatifu John Chrysostom anasema kwamba katika saa ya kifo tulizo kubwa tutakalokuwa nalo ni zile ibada za misa ambazo tulisali hapa duniani. Kwa hiyo saa ya kifo ni saa ya ushindani, ni dakika ya mwisho ambapo shetani anapambana na roho yako. Kwa hiyo zile misa ambazo tutakuwa umehudhuria zitakusaidia dakika ile ya mwisho. Lakini tukienda katika rozari, labda tukizungumza vile vile kuhusu na rozari, umuhimu wa rozari, tumeangalia umuhimu wa misa ambapo watakatifu walishiriki na watakatifu wamecomment. Baadhi ya watakatifu tumeona quotation zao zikituonyesha umuhimu wa misa katika maisha yetu. Lakini tukienda katika rozari, kabla tujaenda katika maandiko, tukienda katika rozari, labda niwape story ya mtu mmoja. Kuna kijana mmoja Muitaliano. Kijana huyu alikuwa anaitwa Giovanni Maria Mastai Ferretti. Huyu bwana alizaliwa mwaka 1792. Kijana huyu bwana alikwenda seminari. Alipokwenda seminari, kwa bahati mbaya au nzuri ni kwamba unapokwenda seminari huwa unapimwa afya yako. Kama kwa mfano una afya yako si nzuri, labda mtu ana kifafa au labda mtu ana ugonjwa ambao utamsumbua, mara nyingi huyu anarejeshwa nyumbani. Lazima awe physical fit. Ni kweli mtu anakuwa spiritual fit, lakini lazima awe physical fit. Huu ni utamaduni wa kanisa Katoliki ambao unaona wanakuwa kwa sababu wanataka mtu mwenye afya ambaye atahudumia watu wengine. Kwa hiyo ni utamaduni mzuri. Kwa hiyo huyu bwana Giovanni Maria Mastai Ferretti alipokwenda seminari, alikuwa baadaye alipata ugonjwa kama wa kifafa. Alipopata ugonjwa wa kifafa, huyu bwana Maria Giovanni Maria Mastai Ferretti alipopata ugonjwa wa kifafa, alipokwenda seminari wakampima, akamwambia, bwana wewe bwana hauwezi kuendelea na masomo ya seminari kwa sababu una ugonjwa wa kifafa. Sisi hapa seminari tunataka watu ambao wako fiti. Yule bwana akaondoshwa seminari. Lakini huyu bwana Giovanni Maria Mastai Ferretti alikuwa anapenda sana kuwa padre. Alikuwa anapenda sana sana. Kwa hiyo akabembeleza, akalia, lakini akamwambia bwana ndio taratibu. Kwa hiyo kaondoka. Huyu bwana hakukata tamaa. Huyu bwana alienda kwa Mama Maria akasali rozari nyingi sana. Na akawa akisali rozari kwa kulia. Akasema, Mama Maria, mimi nataka kuwa padri. Kwa hiyo nataka kuwa padri, naona ugonjwa umenipata, lakini nia yangu ni njema, nisaidie. Bwana huyu Mama Maria akamtendea muujiza. Bwana huyu akaja akaponywa kwa miujiza ugonjwa wa kifafa. Alipopona ugonjwa wa kifafa akarudi na seminari, akasema bwana mimi niko fiti, hebu mnipime. Akasema kweli uko fiti. Wakampima kweli, madaktari wakasema kwamba hana kifafa tena. Kwa hiyo akarudi katika seminari. Aliporudi katika seminari akawa akasoma vizuri. Bwana huyu akaja kuwa padre. Akakazana katika masomo yake kwa sababu alikuwa ni mtu mcha Mungu, mtu mwenye ibada, akachaguliwa kuwa askofu. Baadaye wakamwona na ibada na nini, bwana huyu akachaguliwa kuwa kardinali. Alivyoendelea bwana huyu akaja akachaguliwa kuwa papa, ambaye tunamuita ni Papa Pius wa 9. Pamoja na kuwa papa, huyu ni papa ambaye aliweza kueneza ibada ya Rozari, lakini ni papa ambaye alipitisha dogma ya Bikira Maria Immaculate, mkingi wa dhambi asili. Ni Papa Pius wa 9. Kwa hiyo dogma kwamba Mama Maria ni mkingi wa dhambi asili, hii dogma nilishaizungumza, lakini ndio aliyeidhinisha rasmi. Ni kweli Wakristo wa awali waliidhinisha kwamba Mama Maria ni mkingi wa dhambi asili, lakini Papa Pius wa 9 alikuja kuipitisha hii dogma. Na akaja kupitisha dogma nyingine ya Pope Infallibility, tutaizungumza siku nyingine. Kwa hiyo baba huyu mtakatifu, kwa sababu aliendelea, hakuacha kusali rozari, aliendelea. Lakini baadaye amekuja kuwa mtakatifu ambaye ni Mtakatifu Papa Pius wa 9. Kwa hiyo unaweza kuona nguvu ya rozari katika maisha ya Mkristo. Quotation moja ya rozari anaisoma Papa Pius kwa sababu ana experience na rozari, ana experience na rozari. Kwa hiyo anachokisema ameki-experience katika kwanza katika afya yake akaponywa, lakini vile vile katika maisha yake ya upadri, maisha yake ya uaskofu, maisha yake ya ukardinali, maisha yake ya upapa. Kwa hiyo anajua anachokisema, akariri. Anasemaje? Anasema Papa Pius wa 10, ukinipa jeshi linalosali rozari nitaishinda dunia nzima. Mwisho wa kunukuu. Maana yake nini? Sio jeshi la vita, lakini anasema kwamba akiwa na Wakristo wanaosali rozari siku zote ni kwamba dunia, maovu ya dunia yatashindwa. Kwa hiyo unaweza kuona nguvu ya rozari. Lakini tuna mtakatifu mwingine anaitwa Padre Pio. Padre Pio anasema Mkatoliki bila kusali rozari ni sawa na askari asiye na silaha. Siku moja Padre Pio alipoteza rozari yake, akawa anamwambia Give me my weapon, yani nipeni silaha yangu. Wale mapadri wenzake wakashangaa, silaha yako una silaha gani? Akamwambia rozari. Kwa hiyo Padre Pio alitumia rozari kama silaha, kwamba rozari inamsaidia Mkristo kushinda vita vyake, na akasema kwamba huwezi kufanikiwa kama haumuombi Mama Maria akusaidie. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba umuhimu wa rozari katika maisha yetu. Lakini Mtakatifu Francis De Sales anasemaje kuhusu rozari? Mtakatifu Francis De Sales anasema the best way to pray is to pray the rosary. Kwa nini? Kwa sababu unaposali rozari kama tutakavyoona, unakuwa unatafakari maisha ya Yesu, kuzaliwa kwake, kuishi kwake, kuhubiri kwake, kufa kwake, kufufuka kwake, kupaa kwake na ujio wa Roho Mtakatifu. Vyote unavipata katika rozari takatifu. Lakini Papa Leo wa 23 mtakatifu anasemaje? Anasema rozari ni mzizi wa baraka zote. Kwa sababu gani? Kwa sababu rozari ni sala ya Utatu Mtakatifu. Katika rozari tutasali, kuna kanuni ya imani, tutasali sala Baba Yetu pale, utasali sala Tukuzwe Baba. Kwa hiyo invocation ya rozari ni kwamba ni invocation ya Utatu Mtakatifu. Na Papa Leo wa 23 anasema kwamba tunaposali rozari, Mama Maria akija haji peke yake. Akija Mama Maria, unaposali rozari anakuja na mwanae Yesu Kristo. Obviously, logically, Yesu Kristo ni nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu vile vile naye akiwepo pale, hayupo peke yake, unakuwepo Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo unaweza kuona umuhimu wa kusali rozari katika maisha yetu, ni muhimu mkubwa. Bishop Hugh Dule anasemaje? Anasema mtu hawezi kuendelea kuishi kwenye dhambi kama anasali rozari. Kwa nini? Kwa sababu unaposali rozari, kama nilivyokuambia kwamba Mama Maria ukisali rozari anakuombea, na Mama Maria anakushika mkono na kupeleka kwa Yesu. Akikupeleka kwa Yesu, Yesu akikuona na dhambi, kwa sababu Yesu anavyotuona, kitu cha kwanza huwa anaangalia dhambi zetu. Huyu jamaa ana dhambi, ndio anakuondolea dhambi, kwa sababu ukikutana na Yesu lazima atakuondolea dhambi. Kazi ya kwanza ambayo Yesu anaifanya anapokutana na wewe au na mkosefu yoyote, anamuondolea dhambi. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba ukisali rozari au utaendelea kuishi na Yesu, kwa sababu ukisali rozari Mama Maria atakupeleka kwa Yesu, na Yesu akimulika roho yako, akiona na zile dhambi, hatakubariki, atakuondolea dhambi. Anasema iwepo dhambi zetu nyekundu kama damu, atazibadilisha kuwa nyeupe kwa theluji. Maana yake ni kwamba atatupa fadhila ambazo zitaondoa vilema vya dhambi na kutuondolea dhambi. Kwa hiyo unaweza kuona umuhimu wa rozari. Kwa hiyo tumeangalia rozari, tumeangalia na misa. Lakini vile vile maandiko matakatifu yanazungumzaje kuhusu vitu viwili, kuhusu ibada ya misa takatifu na kuhusu ibada ya rozari. Kwa mfano tukiangalia katika ibada ya misa takatifu, tukiangalia katika maandiko yanazungumzaje kuhusu ibada ya misa takatifu, tunakwenda katika Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 20. Tanukuu anasema, tazama mimi nipo pamoja nami siku zote hata ukamilifu wa dahari. Maana yake nini? Yesu anawaambia mitume wake na anatuambia mimi na wewe kwamba yeye yuko na sisi mpaka mwisho wa dunia. Yuko na sisi kwa njia gani? Kwa njia ya Ekaristi. Kwa hiyo Kristo yuko katika Ekaristi. Kwa hiyo atakuwepo na sisi mpaka mwisho wa dunia katika ibada ya misa, katika Ekaristi takatifu. Kwa hiyo hatuko wakiwa. Kwa hiyo bado tuko na Yesu katika njia ya Ekaristi. Kwa hiyo unaweza kuona ni jambo la muhimu sana kupokea Ekaristi takatifu, kwa sababu unampokea Yesu mwenyewe. Na hii tunaithibitisha katika Injili ya Yohana. Ukisoma Injili ya Yohana sura 6 ile imezungumzia Ekaristi. Lakini labda kwa sababu ya muda ni mfupi tutaangalia vifungu vichache, mistari michache. Kwa mfano tukiangalia Injili ya Yohana sura 6 mstari wa 35, anasema mimi ndimi chakula chenye uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu tena. Maana yake ni kwamba atatushibisha kwa yote yanayokuwepo. Lakini tukisoma katika waraka wa Mtume Paulo, waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 11 mstari wa 26, Paulo anasema maana kila mulapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki mwaitangaza mauti ya Bwana. Mwisho wa kunukuu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunaposhiriki Ekaristi tunamtangaza Kristo, tunafanya evangelization mpaka atakapokuja mara ya pili. Kwa hiyo unaweza kuona mpendwa mtazamaji, ni jambo la muhimu sana tukasali, tukawa tunasali ibada ya misa takatifu. Lakini tukisoma katika Injili ya Mathayo sura ile ya 26 mstari wa 26 hadi 27, anasema alitoa mkate akawapa wanafunzi wake akisema, toeni mle wote, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe akakishukuru akawapa akasema, toeni mnywe nyote, hii ndiyo damu yangu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaona kwamba Yesu anawakomandi mitume wake waweze kufanya ibada ya misa takatifu, kwa sababu ni amri ambayo amewapa, mandate ambayo amewapa. Kwa hiyo unaweza kuona hayo ni maandiko matakatifu yanavyozungumza kuhusu ibada ya misa takatifu. Lakini tukiangalia maandiko matakatifu katika rozari, kwanza rozari ni sala ambayo unaweza kusema imegawanyika sehemu tatu. Ni vocal prayer. Vocal prayer ni kwamba unaweza kusali kwa kutamka, ukasali Salamu Maria, Baba Yetu na kadhalika. Lakini vile vile ni meditative prayer.
Ni sala ambayo kila fungu unatafakari, lakini vile vile ni contemplative prayer, kwamba unaweza ukatafakari vifungu katika moyo wako vikakusaidia. Wengi wanasema kwamba rozari ni kama sala ya kasuku. Kwa nini? Kwa sababu ina repetition. Kwa sababu watasemaje, utendaji kwa Mungu unasema labda good morning, good morning, good morning, good morning. Ina maana hata Mungu mwenyewe au habari za asubuhi, habari za asubuhi, mtu atakuwa bored. Hiyo ni human logic. Human logic is quite different with you spiritual logic. Yaani logic ya kibinadamu ni tofauti na logic ya kimungu. Logic ya kimungu ni tofauti kabisa. Logic ya kibinadamu inasema hivyo kwamba huwezi kumwambia mtu maneno yale yale, utamboa. Lakini kwa Mungu ni kinyume chake. Sio sala yoyote inayosaliwa kwa imani, hata ukirudia mara elfu mara ngapi, ina baraka, inasikilizwa na Mungu. Mungu anaangalia moyo wako. Mungu anaangalia nia yako. Mungu anaangalia imani yako. Haangalii maneno yanavyojirudia mara ngapi. Kwa mfano tunaona hata Yesu amesali sala zake imejirudia. Wakati yuko bustani Getsemani, kusoma katika Injili ya Mathayo ile sura ya 26, utaangalia mstari wa 39, Yesu anasema, Baba, kama ikiwezekana kikombe hiki ukiondoshe. Ukienda mstari wa 42 mara pili Yesu anarudia maneno yale yale. Ukienda mstari wa 44 Yesu anarudia maneno yale yale, Baba, ikiwa kikombe hiki kiniepuke, lakini si mapenzi yangu ila mapenzi yako. Kwa hiyo kuna repetition hapa. Kwa hiyo unaweza kwamba sio, kwa hiyo kwamba si kweli kwamba rozari ni sala inajirudia rudia, kwa hiyo inachosha. Sio kweli, kwa sababu tunaona hapa Yesu repetition. Lakini ukiangalia kitabu cha Ufunuo, sura ya 4 mstari wa 8, unaona malaika wanasema, jeshi la malaika wanasema, mtakatifu, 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 mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Haya maneno yanajirudia rudia. Kwa hiyo si kweli kusema kwamba rozari ni repetition prayer, kwamba rozari ni kama kasuku. Hapana, si kweli. Kinachotakiwa ni imani ya kuisali rozari. Lakini vile vile ukiangalia kwa ufupi, rozari, neno rozari halipo kwenye Biblia, lakini isala ile ya rozari iko kwenye Biblia. Tutaona kwa mfano, tunaona kwa mfano kuna mafungu ya furaha, mafungu ya utukufu. Labda kwa uchache tu kwa kuokoa muda. Tukiangalia mafungu ya furaha, kwa mfano malaika anampasha habari Maria kwa kama mama wa Mungu. Hii unaisoma katika Injili ya Luka. Sio kama mtu ametunga, iko katika Biblia. Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 38. Lakini vile vile ukienda katika Matendo ya Mwanga, kwa mfano tunasema Yesu anabatizwa. Hii utaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 16. Kwa hiyo sio kama mtu alitunga, lakini ni kitu ni Biblia yenyewe ambayo tunaisali na kuitafakari katika rozari. Kwa hiyo ukienda vile vile kwa mfano matendo ya uchungu, kwa mfano Yesu anatoka jasho la damu. Tunapata wapi? Sio kama mtu ametunga. Hii tunaipata katika Biblia Takatifu, katika Injili ya Marko sura ya 14 mstari wa 32 hadi 42. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba rozari ni tafakari ya Biblia, ni maisha ya Yesu. Kwa hiyo tunaposali rozari unatafakari maisha ya Yesu, na anaheri anayetafakari maisha ya Mungu kwa sababu anapata baraka zote. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba si kweli watu wanaposema kwamba rozari ni sala imetungwa na Katoliki. Hapana, rozari ni ina misingi ya kibiblia kama nilivyoonyesha. Lakini vile vile katika rozari unasali sala Baba Yetu. Sala hii ametufundisha Yesu Kristo. Sio kama imetungwa na mtu, amefundisha Yesu Kristo ambaye ni mwalimu wetu. Na sala hii unaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Haijatungwa na mtu, ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba rozari ni sala ya kanisa, ni sala, ni Biblia, ni Agano Jipya ambalo tunalitafakari kwa kusali mafungu matano. Fungu la kwanza inaweza kuwa mafungu ya furaha, mafungu ya utukufu, na mafungu ya uchungu na kadhalika. Kwa hiyo nikupe imani na nikupe matumaini kwamba rozari ni Biblia iliyo katika tafakari kama anavyosema Mtakatifu Francis De Sales. Mpendwa mtazamaji, kwa hiyo sisi kama Wakristo hasa Wakatoliki tuna bahati, tuna rozari ambayo tunataka tusali. Ingawa katika kanisa tunasali rozari mwezi wa 5 na mwezi wa 10, haikuzuii wewe kusali rozari kila siku. Kama nilivyosema, rozari ni sala ambayo unaweza kusali kila siku, kwa sababu Kristo ametupenda kuliko upeo. Kwa nini mimi na wewe tusimpende? Kwa nini maisha yetu tusitafakari maisha yake? Kwa hiyo unapotafakari maisha ya Kristo, ndipo unapomtafakari Mungu, ndipo unapopata nguvu, na ndipo unaelewa maana ya Ekaristi Takatifu na kwenda katika ibada ya misa. Na ukienda katika misa unapata uzima milele. Maana yake anasema katika Injili ya Yohana sura 6 mstari wa 54, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hiyo unaweza kuona umuhimu wa Ekaristi katika maisha yetu. Nikutakie siku njema. Tumsifu Yesu Kristo. Vivo Christus.